Tunaambiwa waziri mkuu mstaafu aliongoza kwa kipindi cha miaka 10 chini ya serikali ya awamu ya tatu, Fredrick Tluway Sumaye ametangaza nia yake ya kugombea ridhaa ya Chama cha Mapinduzi CCM ili apitishwe kwa mgombea wa nafasi ya urais kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Sumaye ametangaza nia yake ya kuwania urais huku akisema kipaumbele chake ni kukuza uchumi unaotokana na kuimarisha kilimo ambacho Watanzania 70% wamekuwa wakikitegemea, na hivyo ataimarisha upatikanaji wa mbegu bora na kuimarisha masoko. Mwandishi wetu anakuja na maelezo kamili.
Uongozi bora, komesha rushwa, jenga uchumi, ndiyo kauli mbiu inayomnadi Waziri Mkuu mstaafu Sumaye, ambaye amejitokeza mbele ya hadhara hii leo kutangaza nia yake ya kusaka nafasi hiyo ya juu kabisa katika nchi baada ya kuwa kiongozi wa serikali kwa miaka 10 mfululizo. Sumaye bila ya hofu ya aina yoyote amesema atasimamia imara kukuza uchumi kama alivyofanikisha wakati akiwa waziri mkuu, ambapo serikali ilifanikiwa kudhibiti mifumuko ya bei, huku pia akisimamia utolewaji wa huduma bora za jamii ikiwemo afya na elimu sawa kwa wote.
Lazima tuangalie uchumi katika yale maeneo ambayo yanahusisha watu wengi. Eneo kubwa kabisa ni kilimo. Hatuwezi kuendelea kuacha kilimo kikawa tu kinajiendea kinavyotaka. Ni lazima tuwekeze katika kilimo. Ni lazima tukiendeleze kilimo katika ujumla wake. Lingine ni kulinda viwanda vyetu vya ndani. Huko tunakokwenda, tunakwenda kwenye ushindani mkubwa, na tusipojenga uwezo wa kushindana, tutakuwa soko la uhakika la watu wengine na tutapewa zile bidhaa ambazo wao hawazitaki. Tunataka tuwe na huduma za afya ambazo hazibagui watu. Hazibagui maana yake nini? Maana yake kama mwananchi hana uwezo wa kwenda Aga Khan, basi aende Mwananyamala apate huduma nzuri kama yule mwenye fedha anavyozipata Aga Khan. Elimu hivyo hivyo. Leo tunalo tatizo kubwa ambalo liko mbele yetu, kwa sababu watoto wa kina sisi wengi hawasomi tena kwenye shule hizi zetu za kawaida.
Sumaye akionyesha kujiamini amesema makada wote wa CCM waliojitokeza kusaka ridhaa ya uraisi hawana sifa za kumzidi, na kama akiwepo basi yeye ataamua kujiondoa kwenye mbio hizo za kuelekea Ikulu.
Mimi nina moral authority katika jambo hili. Nimejipima, nimejitafakari na nimejiridhisha kuwa ninatosha sana. Mbunge wa kawaida, naibu waziri, waziri, waziri mkuu miaka 10. Kama kuna mtu mwingine anayezidi hizo sifa, waliojitokeza na watakaojitokeza, kama yupo, mimi nampisha.
Waziri mkuu mstaafu hakuwa na simile hata kidogo juu ya suala la ufisadi na rushwa, kama vitendo hivyo ndivyo vimekuwa chanzo cha kurudisha nyuma maendeleo ya nchi.
Yaani, hebu fikiri tu. Mimi natafuta utajiri, alafu naomba nafasi ya urais. Hivi utajiri unapatikana Ikulu? Utajiri uko mitaani. Kwa hiyo mimi nasema ni lazima swala la rushwa, ufisadi na haya mambo yote mabaya ndio yanayoumiza wananchi wa kawaida. Lazima tumpate kiongozi ambaye tunaona kwa dhamira kutoka moyoni huyu anaenda kupambana na haya mambo.
Sumaye akaweka wazi dhamira yake ya kuachana na CCM iwapo itafanya kosa la kumchagua kada ambaye amehusika kwenye ulaji wa rushwa, kwani kauli mbiu yake ni komesha rushwa, jenga uchumi.
Sitaungana na wala rushwa. Mimi na wala rushwa ni maji na mafuta. Mimi naamini chama changu hakiwezi kuchagua mla rushwa. Mimi ndicho ninachoamini. Kwa kelele hizi za Watanzania wanavyopiga kelele juu ya rushwa na mambo haya yanavyoonekana dhahiri, chama hiki hiki chenye viongozi wazito namna hii wakachague mla rushwa, mimi nitashangaa sana. Mimi nitashangaa. Kwa hiyo sijajiandaa, sitegemei kutoka kwa sababu hawatachagua mla rushwa. Ila wakichagua nitatoka.
Fredrick Sumaye ni kada mwingine wa Chama cha Mapinduzi ambaye amejitokeza na kutangaza nia yake ya kusaka uraisi akienda sanjari na Daktari Titus Kimani ambaye ni waziri wa mifugo na uvuvi pamoja na aliyekuwa waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo. Esther Malisa, Azam TV, Dar es Salaam.